Haijalishi kiwanja chako kitakuwa na udogo kiasi gani, sisi tuna uwezo wa kuandaa project au ramani plani ambayo itafit kwenye kiwanja chako, na vitu vyote ambavyo utavihitaji vitakuwa katika standard nzuri na ya kupendeza, kama ambavyo unaweza kuona hapa. Hichi kiwanja kimebanwa kweli kweli. Hapo unapoona kuna kona hapo, kuna almost mita 2 zimeuliwa kila upande, na kiwanja hichi kina upana wa mita 11.5 na urefu wa mita 9.5, na tumeweza kupata jengo zuri la kisasa kabisa lenye chumba kimoja ambacho ni single na choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko. Unaweza kuona hapa ukuta wa nyuma tumeweza kuunganisha na fence ili kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mahitaji ya nafasi zaidi kwa upande wa nyuma ya jengo. Lakini pia ili kuondoa usumbufu kwa majirani ambao wanakuwa wako nyuma yako wewe, tumeweza kuhakikisha kwamba nyuma hakutakuwa hata na dirisha, sio tu bati kumwaga maji upande huo, hata dirisha upande huo hamna, ila madirisha na bati zitamwaga maji eneo ambalo unalimiliki wewe, na kila kitu kipo kama ambavyo kimepangiliwa. Kwa hiyo unaweza kuona hapa upana wa kiwanja ni mita 11.5 na urefu ni mita 9.5. Lakini pia ukiachana tu na jengo tulilolitengeneza, pia kuna nafasi ya kuweka shimo la taka, kwa maana shimo la maji taka, shimo la choo. Kwa hiyo unaweza ukadesign eneo lote likawa full pa, eneo kama hilo pia linatakiwa liwepo. Kwa hiyo hapo pia, lakini kuna eneo la parking, kwa sababu hii ni apartment kwa mhusika ambaye tulimtengenezea. Yeye alikuwa anahitaji nyumba bwana, hataki kukaa kinyonge, yuko na usafiri wake, ataweza kuweka wapi na nini. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba kila kitu anakipata na kwa standard ile ile ambayo alikuwa anahitaji na aliyokuwa anaifikiria pia kwamba anaweza akaipata pengine hata akiwa na viwanja vingine vikubwa. Hata kwake hapa tumeweza kumwandalia kitu kama hichi hapa. Namba ya simu ni hiyo hapo, kama ambavyo unaweza kuiona, unaweza kutucheki WhatsApp. Tunapatikana muda wote. Sawa, cheki WhatsApp, unaweza kutupigia simu, tupe maelekezo, unahitaji ramani aina gani, sisi tutakuandalia. Ukija kwenye in term of tofali, hapa utatumia tofali 1200 peke yake za blocks, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa ni tofali 4500 peke yake. Muonekano wa picha za muonekano wa 3D ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Jengo ni zuri na la kisasa kabisa, likitumia jumla ya bati 19 za futi 10. Bati za futi 10 ni 19 kulingana na aina ya plani, of course. Aina ya plani, na ramani ni nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuona. Hii unaweza ukaitumia kwa wewe ambaye umepanga sasa unataka kuhamia kwako, basi haka ni kwa ajili yako, kwa sababu ni simple lakini pia ni kazuri, kana muonekano mzuri. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kufanya biashara, hii ni kwa ajili yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye hahitaji kuishi kwenye nyumba nzuri ya namna hii hapa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anatamani kupanga, basi anatamani kuishi kwenye nyumba nzuri namna hii. Angalia upande wa nyuma, ukuta wa nyuma unaonekana kama hivi. Kwa hiyo hata kama yupo jirani yako, ataassume mtu kwamba ni fence, hata assume kwamba kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaja kikamletea usumbufu wa aina yoyote ile pale. Ramani kama hizi na zingine nyingi zipo mitandao yote ya kijamii tunaposti, ukianzia na Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Visket. Hakikisha unatufollow huko, lakini pia subscribe YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Namba ya simu ni hiyo hapo, na muonekano wa juu unaonekana kama ambavyo unaonekana hapa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.